Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Na tunaendelea na darsa yetu leo, tupo katika darsa nambari 12. Kichwa cha habari cha darsa yetu kinasema at-tarikhu historia. At-tarikhu historia, kipande cha kwanza, maana kina mwendelezo wake hapo mbele. Kana tarikhu, ilikuwa tarikhi historia, fi awali hadarati dunia, katika mwanzo wa uwepo wa dunia. Fi awali hadarati dunia, katika mwanzo wa uwepo wa dunia, au unaweza kusema katika mwanzo wa maendeleo ya dunia. Hikayatin ni simulizi, wa aqasis na visa. Yatanaqaluha nnas, wanavinukuu watu, jilan baada jilin, kizazi baada ya kizazi. Wayulbisunaha, na wanavivisha visa hivyo, au na wanavivesha visa hivyo mina zukhruf, katika mapambo, walgharaba, na vitu vigeni. Thauban, nguo ambayo yaj'alu jullaha, inajalia sehemu yake kubwa. Jullun ni mu'dham ashay, sehemu kubwa ya kitu inaitwa jullun. Kwa hiyo thauban, nguo ambayo yaj'alu jullaha, inajalia sehemu yake kubwa zaidi au sehemu yake kubwa, mustahilan, kuwa ni kitu ambacho kisichowezekana. La yalqi, aipokee historia hiyo, illa takdhiba, isipokuwa uongo, ukadhibishaji uongo, wal imtihan na udhalili. Lianna naqla billisan, kwa sababu hakika ya kunukuu kwa ulimi, urdhatun litaghyir watabdil, kuna kudhihirikiwa na kubadilisha. Urdhatun litaghyir, kuna kudhihirikiwa na kubadilisha. Watabdil, maana kalimatu التغيير والتبديل عطف المعنى، maana معناهما واحد, maana ya maneno hayo ni moja. Kuurdhatun litaghyir watabdil, kuna kudhihirikiwa na kubadilisha. Hatta idha mabtudiat alkitaba, mpaka pindi ulipovumbuliwa uandishi. Hatta idha ma ibtudiat alkitaba, mpaka pindi ulipovumbuliwa uandishi. Saraa annas, walifanya haraka watu. Saraa annas, walifanya haraka watu, ila tadwini a'malihim, katika kuyaandika matendo yao wanayoyafanya yale. Inkanu idhama, yakiwa ni makubwa. Au tadwini alhawadith alazima, au kuandika matukio makubwa. Au tadwini alhawadith alazima, au kuandika matukio makubwa. Idha tarakat atharan, pindi yanapoacha athar, fi nufusihim, katika nafsi zao. Wa awwalu man wadaa ilma at-tarikh, na wa kwanza kuiweka ilmu ya historia, ghairu ma'rufin, si mwenye kujulikana. Walakinna qudamaa almisriyin, lakini watu wa zamani wa Misri. Walakinna qudamaa almisriyin, lakini wa Misri wa zamani, kanu walikuwa akthara nnasi mailan, ni watu wenye kumili sana, ila tadwini adatihim, katika kuziandika adatihim, desturi zao, wa sanaihim, na vitendo vyao, maana yale wanayoyafanya, wa hawadithihim, na matukio yao, bilkitabati at-taswiriya, kwa uandishi wa picha. Taratan, mara moja, binakshi ala al-ahjar, kwa kunakish juu ya mawe, kama yura al'an, kama vile inavyoonekanika sasa hivi, fi maabidihim, katika sehemu zao za ibada.
Wa athari abniyatihim, na athar za majengo yao. Wa tauran, na mara nyingine, ala riqa'in, juu ya vipande albardi, vya miti. Wa tauran, na mara nyingine, ala riqa'i albardi, juu ya vipande vya mti. Albardi ni aina ya mti katika miti ya majini ambayo inaitwa albardi, ni aina ya mti. Almudaa, vilivyoachwa vipande hivyo, fi kathirin min almatahif, katika sehemu nyingi za makumbusho. Almatahif ni zile sehemu za makumbusho. Wa awwalu kitabin muqaddasin, na kitabu cha kwanza kilicho kitakatifu. Wa awwalu kitabin, na kitabu cha kwanza muqaddasin, kilichotakaswa, kilicho takatifu. Duwinat fihi alhawadith, yameandikwa ndani yake matukio, walwaqai' atfu almaan at-tarikhiyya, na matukio ya kihistoria. Maana neno alhawadith walwaqai' maana moja, walwaqai' at-tarikhiyya, na matukio ya kihistoria, bitariqatin munassaqatin, kwa njia ya mpangilio. Huwa at-Taurat, nao ni Taurati. Wayuqalu, na inasemwa, innaha, hakika yake, kutibat, imeandikwa, fi alqarni alkhamis ashar, katika karne ya 15 qabla almilad, kabla ya milad. Wa fi alqarni alashir, na katika karne ya 10 qabla almilad, kabla ya milad, yani kabla ya mazazi ya Isa. Nadhama Homerus, nadhama Homerus, amepangilia huyu Homerus ashairu alyunaniyu, mshairi wa Kiyunani, ashahir, aliye mashuhuri, shi'rahu alqasasiyya, shairi lake la visa au la kisa, alladhi, ambalo dhammanahu, amelikusanya au amekusanya shairi hilo, tarikha alyunani alqadim, historia ya Wayunani ya zamani, wa intisarahum, na kunusurika kwao, ala umami al-ardi almarufa, juu ya nyumati za ardhi zilizo maarufu, fi dhalika zaman, katika zama hizo. Wama atahu abtalu lyunan, na yale ambayo walioeleta mashujaa wa Kiyunani, min majidi al-a'mal, katika matendo yaliyo matukufu, hata mpaka aksaba alyunaniyin, uliwachumia Wayunani atfa au rubba, upole wa huraya, atfa upole au huruma, au rubba wa Ulaya, wahtiramaha, na heshima yake. Wa awwalu man kataba tarikha, na wa kwanza kuandika historia, ala tariqati alilmiya, juu ya njia ya kiilmu, huwa nayo Herodotus, ambaye anaitwa hivi huyu Herodotus. Arrahalatu, mwenye kusafiri, msafiri. Adhaiu, mashuhuri, mtu ambaye mashuhuri. Asit, mwenye sauti kali, ambaye ndo anasikika. Almulaqabu, anayepachikwa jina hili, bi abi tarikh, anaitwa hivi abi tarikh, baba wa historia. Waqad dhammana, na kwa hakika amekusanya kitabahu, kitabu chake, tarikha al-umami al-qadima, historia ya nyumati za zamani, ila ahdihi, mpaka katika zama zake, fi alqarni alkhamis, katika karne ya tano, qabla almilad, kabla ya milad. Naam, inshallah tuishi hapa, tukuja kuanzia katika darsa ijayo. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.